Kama unavyofahamu wewe ambao unatufuatilia moja kwa moja ukiwa ni mdau wa soka, shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, najua utakuwa unayo taarifa sasa kuhusiana na klabu ya Simba kwamba sasa hivi ni kweli haina kocha mkuu, lakini pia haina kocha magolikipa, na hivyo kupo wakati ambao kila linalozungumzwa lazima watu wahusishe kuhusiana na kocha huyo, na hata mchezaji aliyesajiliwa, namzungumzia Chikwende Perfect, wengi wamezungumza kwamba ni chaguo la mwalimu yupi. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefanya mazungumzo na kocha wa zamani wa Pyramids ya Misri Sebastian Desabre kuja kurithi mikoba ya Sven Vandenbroeck aliondoka klabuni hapo. Hata hivyo pia wawili hao bado hawajakuweza kukubaliana katika masuala ili kuweza kukamilisha dili hilo, lakini mazungumzo yanayoendelea hivi sasa makubwa ambayo ni ya ukaribu zaidi ni ya kocha huyo ambaye alishawahi kuwa kocha wa Pyramids ya Misri Sebastian Desabre kuja kuwa mrithi wa kocha Sven Vandenbroeck. Hii ndo taarifa ambayo kwa hivi sasa niseme inazungumzwa kwa ukaribu, ama haya ndo mazungumzo yanayoendelea kwa ukaribu zaidi ili kuweza kumpata, lakini pia kuja kuwa mrithi wa Sven Vandenbroeck kwa kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kuja kuziba pengo hilo, lakini kwa kocha wa Wekundu Msimbazi Simba, hasa kipindi hichi ambacho wekundu hao wa Msimbazi Simba wanashiriki klabu bingwa barani Afrika na wapo kwenye hatua ya makundi na washafahamu wapinzani wao ni watu wa aina gani, na hivyo timu hiyo ikumbukwe itahitaji ama inahitaji mtu ambaye atakuja kuwa ama kocha atakayekuja kuwa na nguvu zaidi ya kuyafahamu mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ili kuweza kusababisha pia Simba kuvuka katika hatua inayofuata ama kufanya vizuri katika hatua hiyo inayofuata, kutengeneza mazingira mazuri zaidi, kitu ambacho kila mmoja wetu kile ambacho anakiona ni kwamba Simba inahitaji kocha kwa haraka zaidi, tofauti hata na hivi sasa ambavyo ni kama wanaona tayari kwamba Simba wanachelewa, lakini hivyo ndivyo ambavyo utaratibu unaendelea. Msikiliza Barbara Gonzalez, naye anaeleza kwamba sio kitu kinachohitaji haraka sana, kwa maana ya kama ingekuwa ni kwa haraka wanaweza wakampata kocha alafu mwisho wa siku bado akashindwana. Kwa hiyo wanafanya kwa utaratibu ili kuweza kumpata kocha ambaye ni sahihi katika nafasi hiyo ya ukocha pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuondoka kwa Sven Vandenbroeck kwa makubaliano pande zote mbili, naye kusign huko Morocco na mwisho wa siku kushuhudia akiwa na kibarua kipya siku si nyingi tu mara baada ya kutangazwa kwamba wamekubaliana kwa pande zote mbili kuvunja mkataba, yeye akidai kuwa karibu na familia yake ama kufanya kazi akiwa karibu na familia yake, lakini dao liliongoza ama liliweza kuongezwa na lipwa zaidi ya milioni 60, na hivyo utashuhudia kilichosababisha haya yote ni fedha ama fedha, na mwisho wa siku kile ambacho kila mmoja wetu alikuwa anakijadili na kuweza kukizungumza ndicho ambacho kimekuwa kwenye hiyo hali ama kwenye hayo mazungumzo kwa kipindi cha siku za hivi karibuni. Lakini yote kwa yote, nadhani kila ambalo linazungumzwa kwa hivi sasa ndo yale ambayo kwa kiasi kikubwa yapo, kwa maana ya Simba wanahitaji kocha, na ili kuweza kumpata kocha manake wapo kwenye wakati mzuri zaidi pia kuweza kujadili, na kwenye bodi wameshatazama na kufahamu ni kocha wa aina gani ambaye wanaweza kuwa wanamhitaji, na mwisho wa siku pia ili kuweza kujua wanakuja kukabiliana na mashindano ya aina gani. Mara baada ya nginja nginja za hapa na pale kwamba Simba alikuwa hawezi kufahamu kwamba wakati nazungumzwa kwamba anamhitaji Chikwende, Chikwende anakuja, Chikwende anakuja, lakini mwisho wa siku taarifa ikiwa imekamilika, kinachoendelea ni kile ambacho wengi wanakisubiri kwa hamu kubwa kwamba kocha atakuwa ni nani, na wengi wamekuwa wakifuatilia ama wamekuwa kwa hapa nchini kwetu Tanzania wamekuwa ni watu ambao ni wako karibu sana na CVs, kwa maana ni watu ambao wanatazama sana CV. Kwa utasikia CV yake tuione pale tu atakapotangazwa kocha, na mwisho siku nadhani hili pia litaendelea kujitokeza na kuweza kuwa kwenye mustakabali huu. Sasa barabara ya kusajiliwa kwa Perfect Chikwende, wengi wakawa wanauliza ni nani aliyependekeza jina lake, ni kocha yupi, kwa maana wanafahamu hakuna kocha, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia na kutengeneza ule muunganiko na kile ambacho Simba amekiona kama mahitaji. Kwa hiyo kocha atabidi akuja kuishi kwenye mahitaji ambayo atayakuta, kwa maana ya kile atakachokikuta ndicho ambacho itambidi yeye aweze kuishi humo kwa maana ya kukubaliana na matakwa hayo. Lakini makocha wengi ambao wamekuwa wakitajwa, wako makocha wengi ambao wamekuwa wakitajwa kwa maana ya katika nafasi hiyo, lakini kwa kusema ukweli nafasi ambayo ama kwa nafasi kubwa ambaye amepewa nafasi kubwa katika mazungumzo ni huyu kocha ambaye alishikwa kocha wa Pyramid Sebastian Desabre, ambaye kwa kiasi kikubwa pia naye anaonekana kuvutiwa na hiyo, licha ya kwamba maslahi ndio jambo ambalo linawekwa karibu zaidi. Lakini kitu ambacho kilikuwa kigumu kwa kocha yule ambaye alikuwa wa Reina Weiler, nadhani hapa maswali yatapungua kuhusu Reina Weiler. Mashabiki wa Wekundu Msimbazi Simba walikuwa wanauliza sana kuhusiana na huyu kocha kuweza kutoa, anaitwa Reina Weiler, alishawahi kufundisha Al Ahly. Siku majibu pia alikuwa sio mengi sana. Jibu sahihi zaidi ni kuambia kwamba huyu kocha alikuwa analipwa dola milioni 2 sawa na bilioni 4.6 za Kitanzania. Kwa hiyo ni kitu kigumu zaidi, unaweza kuona dau hilo ni gumu zaidi kuweza kumlipa, sio jambo ambalo linaweza kuwa rahisi kwa kocha kulipwa bilioni 4 kwa nchini Tanzania. Bado haijawa desturi yetu, ni makocha wa milioni kadhaa 23, 24, 30, yani hapo ndipo ambako kocha analipwa sana hapo. Kwa hiyo ndio huu taratibu, na bado ndo tuko kwenye hizo ranki. Kwa hiyo kadiri tunavyosogea nadhani na hata uwekezaji pia, atakakuja kuwekeza lazima awekeze kitu kikubwa zaidi ili kuona uwezekano pia wa kuwa na wakati mzuri wakati unajadili na kuweza kujua namna gani ama ni kocha wa aina gani mnakutana naye. Unapohitaji kocha mwenye CV kubwa, kocha anayefahamu mbinu za klabu bingwa barani Afrika, atakaye kuvusha na kupeleka kwenye hatua kubwa zaidi, lazima kujiongeza. Unaona ameondoka Sylvain hapa, ameenda kulipwa milioni 60. Kwa hiyo utaona hapa alikuwa analipwa karibia milioni 23 hivi. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani mambo kwa sasa hivi yamebadilika, na sisi pia nadhani tutakuwa kwenda nayo hiyo taratibu taratibu, changing changing, 30 hiyo twende 40, na mwisho siku tufike katika hatua ambayo tutakuwa tunawapata makocha wa level ama katika level zile zile ambazo tunakuwa tunawahitaji na kuweza kuhitaji kile ambacho kinahitajika kwa kiasi kikubwa, na kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa katika mustakabali mzima na mjadala wakati tunajadiliana na makocha tunaowahitaji. Inawezekana tukampata mchezaji anayehitaji ama kocha anayemhitaji, lakini mwisho wa siku ikawa swala ni kwenye malipo. Sasa ili kutokufikia huko, nadhani kile ambacho kinachukua nafasi kwa maana ya kuweza kuendelea kuongezeka taratibu taratibu, mwisho wa siku utafika, na la sivyo manake tabaki kuwatumia makocha ambao ni wa karibu yetu, ambao pia hata CV zao na uzoefu wao ni mdogo zaidi, sababu natakuwa kocha anaachana na Al Ahly labda kwa ajili ya masuala fulani, sisi tuwezane naye na tusishindwane naye kwa sababu ya maslahi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utaratibu mzima kwa sasa hivi unakwenda na kocha huyu ambako anaendelea kuzungumza ni kuhusiana na maslahi. Endapo kama akikubaliana, basi tutamshuhudia kocha huyu wa Pyramids ya nchini Misri, na pasi na shaka alikuwa analipwa kitita kirefu, na hivyo nadhani hata dili lake la kuja nchini Tanzania kama atafanikiwa kuja, nadhani itakamilishwa na masuala ya fedha, namna gani utamlipa na mengine kama hayo, kwa sababu hawa ni makocha wenye uzoefu, wanafahamu, tutashafundisha Misri na maeneo mengine. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana popote pale ambako upo.